Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi almuizzu man ata'ahu wattaqah, almudhillu man khalafa amrahu wa asah, assamiu nidaa almunadi idha nadahu, almujibu da'wata ddai idha da'ahu. Wassalatu wassalamu ala almabuthi rahmatan lilalamin, sayyidina wa nabiyina Muhammad bn Abdillahi bn Abdil Muttalib wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum biihsanin ila yaumi ddin, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuwezesha kupata afya ya kuweza kukutana na wewe ndugu yangu katika iman ambaye unayenitizama wakati huu, ili tuweze kuzungumza mambo ambayo yanayomhusu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na dini ya Uislamu kwa ujumla. Ndugu yangu katika imani, mshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kukupa fursa ya kuweza kukaa na kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwahidi mwanadamu ambaye mwenye kutoa muda wake kwa ajili ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kuweza kumpa malipo na ujira mkubwa sana. Ndugu zangu, ulimwengu wetu wa sasa watu wamezama katika mambo ya mawebsite, mambo ya mitandao, wako katika mambo ya matelevisheni mbalimbali, kuangalia mipira, kuangalia na mambo mengi ambayo hayana manfaa katika akhera kwa mwanadamu. Lakini leo tunakuletea mukabil, kitu ambacho kina manfaa, kitu ambacho kitakuwezesha wewe kuifahamu haki na kujua ukweli na kupata ilmu na kupata maalumati ambayo yanakufuata ndani kwako. Na hii ni neema ndugu zangu, na ujue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuuliza, kwa sababu Allah anasema thumma latusalunna yawmaidhin anin naim, siku ya Kiyama kila neema ndogo na kubwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa, basi ufahamu ya kwamba Mwenyezi Mungu atakuuliza. Ndugu yangu katika iman, kisha tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutujalia kuwa katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umma bora, umma ambao ni umma wa mwisho. Ndugu yangu, fanya ibada, fanya matendo mema, muabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yatoe maisha yako kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu usidhani ya kwamba atakuja mtume mwingine baadaye. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio mtume wetu wa mwisho, umma huu ndio umma wa mwisho. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kaupa fadhila na utukufu na ubora kulikoni umma ambazo zilizopita, kwa sababu moja, ndugu yangu katika imani. Na sababu hiyo ndio maana unaona sisi tuko hapa na wewe uko hapo unatusikiliza. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah, kwamba nyie ndugu zangu katika imani, Mungu anatusifu katika Qur'ani kwa kusema mmekuwa umma bora ambao mliotolewa miongoni mwa watu. Bimaana watu waliokuja ni wengi, kuanzia kwa Nabiyullahi Adam alayhi salam, kisha kwa Nuh alayhi salam, kwa Ibrahim, kwa Isa na Musa, mpaka kufikia kwa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu akatuchagua sisi, lakini lengo na sifa kubwa ambayo iliyofanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuchague ni kwa sababu tunaamrishana mema na kukatazana mabaya, na kisha ni waumini tunamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu katika imani, ikiwa wewe sio mu'min, basi ujue wewe sio katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, kwa sababu katika sifa ya mwisho Mwenyezi Mungu alisema watu'minuna billah, na mnamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hii ni bishara kubwa kwamba sisi tujitambue kwamba tuko katika ummati Muhammad, lakini tufahamu ya kwamba miza ya ummati Muhammad ni kuamrishana mambo mema na kukatazana mambo mabaya. Ndugu zangu katika imani, usimuone binti yako anafanya mambo ambayo sio mazuri alafu ukakaa ukanyamaza ukasema kwamba hawa bana ni mabinti wa digital. Wasichana hawa ni wasichana wa kimtandao mtandao. Hakuna kimtandao mtandao katika maisha ya Uislamu ndugu zangu. Ukimwona anafanya mambo mabaya, mnasihi katika njia ambazo zinazoendana na yeye. Baba amnasihi binti yake kwa kuutumia ubaba wake, na mama amnasihi binti yake kwa kuutumia umama wake. Vile vile katika vijana wenzangu, Ukimwona mtoto wako haswali, Mtoto wako ana sifa kama za wizi, mtoto wako ni muhuni, ni malaya, ameanza kufatafata mabinti za watu, mfuate, mnasihi binti yako. Usiseme kwamba hawa watoto wamenishinda mimi siwezi kuwa nasihi bwana, unajua watoto hao bwana, mimi hawanisikii kabisa. Sasa wewe mtoto, wewe huyu ndio mtoto wako, halafu hakusikii. Je, mtu mwingine? Nadhani itakuwa ndio mtihani mkubwa. Kwa hiyo ndugu zangu katika iman, tuutumie kwamba muda wetu kwamba sisi kwanza ni ummati Muhammad, lakini miza yetu kubwa, dalili yetu kubwa, alama yetu kubwa ni kwa sababu tunaamrishana mema na kukatazana mabaya. Iwapo kama tutakuwa tumeipoteza sifa hii, basi tufahamu ya kwamba tutakuwa mbali na ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku ya Kiyama kuna watu watakwenda kwenye haudh ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kwenda kwenye haudh, watakuwa wanahitaji kunywa maji ya haudhi na Mtume alaihi salatu wassalam. Kisha watakuja malaika, wataanza kuwapiga viboko, wataanza kuwapiga bakora. Mtume alaihi salatu wassalam ni mtume mwenye huruma. Mwenyezi Mungu kamsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Qur'ani, bilmu'minina raufun rahim, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Waislamu, kwa waumini ni mwenye upole na ni mwenye huruma. Siku hiyo ataanza kuzungumza kuambia malaika, ashabi ashabi, ummati ummati, kwamba msiwapige, hawa ni katika umma wangu mimi, hawa ni masahaba zangu, msiwazuie watu wasinywe maji katika hili bwawa kwa sababu hawa ni ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wale malaika wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tadri, ewe Muhammad, wewe hufahamu madha ahdathu ba'daka, ni kitu gani ambacho walizua, ni mambo gani ambayo waliyazua baada ya wewe kuondoka. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, mlango wa amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar ni wajib kwa kila ambaye anayefahamu kitu ambacho mwenzake hakijui. Unamfahamu, unamjua mtu, unamuona mtu anafanya madhambi, mwambie, na si wajibu kwamba yeye afuate ama asifuate, lakini tayari ujumbe umeshafika. Na ndio maana ndugu zangu tuko hapa ili tuweze kuelezana mawili machache, mawili matatu katika mambo ambayo yanayotufaa au yatakayotufaa katika Uislamu wetu na dini yetu. Mada yetu ndugu zangu katika imani, tutazungumzia sifa za watu wema. Mada hii ni muhimu sana, na umuhimu wake unakuja kwa sababu dunia sasa hivi ndugu zangu imejaa machafuko, hali sio nzuri, maadili yamepotea ndugu zangu. Watu wamekuwa ni wavivu wa kufanya ibada, ni wavivu wa kutekeleza ibada, ni wavivu wa kufanya mambo ambayo yanayomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wameingia katika mambo ambayo ni free life, yani maisha ya huru, maisha huru, kwamba mtu yani yeye na dini yake, yeye na dunia yake, yeye na familia yake, yeye na watoto wake na wake zake basi. Lakini masala ya Uislamu au masala ya kuwafahamu watu wema, watu hawataki kufahamu kabisa, yani hutaki kuwaambia na wala hawataki kusikia. Na kuhusia ndugu yangu katika imani, tuwe pamoja katika kipindi hiki kinachozungumzia sifa za watu wema. Watu wema waliishi vipi? Wana sifa gani? Na sisi tunajifundisha nini kutokana na watu wema? Ndugu yangu katika imani, unaposoma Qur'ani tukufu, kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwongozo wa ummati Muhammad, kitabu ambacho hakiwezi kuingiliwa na batil, mwanzo wa Qur'ani mpaka mwisho wa Qur'ani, unafahamu na unafaidika na unaelewa kwamba ni zipi sifa za Waislamu na ni zipi sifa za watu wema. Wallahi naam. Kwa nini nasema hivyo? Isome Suratul Baqara, isome Suratul Fatiha, kisha nenda usome Suratul Nas, utazikuta sifa za Waislamu, sifa za waumini, sifa za watu wema ziko waziwazi kabisa. Sasa ni wajibu kwako wewe, kwa sababu sifa hizo zimeelezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni lazima ndugu zangu katika iman tusifike na sifa za watu wema ili tuweze kufaulu. Mfano mdogo, tuingie katika Suratul Fatiha ambayo ni sura ya kwanza katika Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqim. Tukifika hapa tunasimama kwanza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii, katika aya hizi nilizozungumza, anasema hivi, Alhamdulillahi rabbil alamin, anaanza kuzungumza kwamba sifa zote kamilifu anayezistahiki ni Allah jalla jalaluhu, Arrahmanur Rahim, ambaye mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo hapa duniani bila kuchagua kafiri, Yahudi, Majusi, Muislamu, muumini, mshirikina, anapata neema ya Mwenyezi Mungu kwa kutumia Arrahman. Halafu kuna Arrahim. Rehma hizi hakuna watakaozipata isipokuwa ni watu wema ambao tunawazungumzia hapa. Ewe ndugu yangu katika imani, katika aya hizi ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kuzungumza, iyyaka na'bud, ewe Mwenyezi Mungu kwako wewe sisi ndio tunakuabudu, wa iyyaka nasta'in, na kwako wewe ndio tunakuomba msaada. Kisha tukiingia katika sifa ya kwanza katika sifa za waumini, Mungu anasema ihdina sirata almustaqim, tuongoze kunako njia iliyonyooka. Ndugu zangu katika imani, tukifika hapa tunaweka wakfa ili tufahamu maana ya aya hizi na sifa hiyo ya njia iliyonyoka ni ya watu gani. Ndani ya aya hizi ndugu zangu kuna mambo mengi tunayofundishwa, lakini miongoni mwa mambo makubwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha katika aya hizi ni kwamba tunasoma kwamba jinsi ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, adabu dua wa adabu talab. Mwenyezi Mungu anatufundisha heshima na adabu na taratibu za kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pale aliposema kwamba unapoanza kumwomba kwanza mtukuze Mwenyezi Mungu, sema alhamdulillahi rabbil alamin, kisha msifu Mwenyezi Mungu kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayemiliki rahma duniani na ndiye anayemiliki rehma siku ya Kiyama. Rehma za duniani ni za watu wote na rehma za siku ya Kiyama ni khas kwa ajili ya watu wema. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuja kutufundisha namna ya kumbembeleza Allah Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema, sema iyyaka na'budu, ewe Mwenyezi Mungu sisi kwako tunakuabudu, wa iyyaka nasta'in, na kwako wewe Mwenyezi Mungu ndio tunakuomba msaada. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaitaja sifa moja miongoni mwa sifa za watu wema, ndugu zangu, akasema ihdina sirata almustaqim, kwamba ewe Mwenyezi Mungu tunakuomba sasa utuongoze kunako njia iliyonyoka. Miongoni mwa sifa za watu wema ndugu zangu, sifa ya kwanza kabisa, hirsuhum ala talabi lhidaya lillahi rabbil ibad. Watu wema walikuwa na pupa ya kuomba uongofu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ndiye anayemiliki waja wote na ndiye anayemiliki uongofu na ndiye anayemiliki kila kilichopo katika hii dunia ndugu zangu. Sasa watu wema walikuwa wanamnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumwomba Mwenyezi Mungu awape uongofu, awape hidaya. Na kama tutakavyokuja kuzungumza katika vipindi vitakavyokuja, uongofu huu ni uongofu gani? Kwa sababu kuna uongofu wa aina tatu. Kuna uongofu wa kuwabainishia watu na kuwaelimisha watu, kama kazi hii tuliyokuwa nayo hapa ya kukufikishia ujumbe wewe. Na kuna uongofu wa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba mwanadamu awe ni mwenye kuifuata njia ya haki. Na kuna uongofu wa kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kujiepusha na shirki na kujiepusha na ukafiri. Wote huu ni uongofu. Sasa watu wema walikuwa wanamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaongoze kunako njia iliyonyoka. Kwanza, njia ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pili, njia ya kuwafikishia watu na kuwaelimisha watu. Tatu, njia ya kuweza kupata taufiki ya kumwomba Mwenyezi Mungu awaongoze kunako njia ambayo ni ya sahihi ya peponi. Ndugu zangu katika imani, tukifika hapo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuongoze kunako yale anayoyapenda na kuyaridhia. Wabillahi tawfiq. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.